We youth, where we are gathering today, we have to make sure that in our discussion, we have to look at how the developing countries can access some various resources so as to mitigate the impact of climate change. The sustainable development of our nation depends on how the global greenhouse gas emission reduction budget being fair and adequately divided among the parties in accordance with the principle and the provision of the Convention and the Paris Agreement. Dear participants, it's therefore high time for priority areas identified in national strategies and the plans of developing countries to be given support by international community in the context of implementation of the Convention and the Paris Agreement. It's also high time to use from all over the world, raising your voices and continue registering a grave concern about increase on the loss of damage that is associated with the impact of climate change. Our proudest achievement as a young generation is just to see the Loss and Damage Fund is being operationalized as soon as possible, and all developing countries have to be eligible on these funds. It's high time for youth to advocate ensuring human capital development agenda is included in all climate change forums and climate change declaration for adoption in order to build capacity for youth to benefit from the available potential for green growth and sustainable development. It's high time for youth to promote a clean cooking energy initiative and technology as just energy transition and gender equality for rural women and youth in developing countries. Dear participants, as we are gathering here today, we embark on a journey that is both noble and urgent. This summit serves as a unique platform where young minds from broader backgrounds come together for common purposes, deepen their understanding of climate sciences, cultivate their leadership skills, and utilize an innovative solution that help to contribute to comforting the discouraging challenge of climate change using natural-based solutions. It's the expectation of the forum that all participants and well-ready followers shall change their mindset and become more focused on community-level mitigation activities and not just paperwork. I recommend the Global Youth Leadership Center in collaboration with TFS and the University of Dar es Salaam for making this timely initiative, recognizing the urgent need to empower youth and build their capacity to navigate the complexity of the green economy and tackle climate change professionally.
Mkuu,
Na maswali.
maswali yetu ni machache tu. Kwanza tungependa tueleze kwa kifupi kuhusiana na mkutano huu kwa nini, lakini una maana gani kwa vijana, lakini kwa nchi kwa ujumla, na nini wito wako kwa wale vijana ambao hawakuweza kuattend hapa katika siku hizi ambazo zinaendelea mpaka mkutano unaisha.
Asante sana. Leo tumekuwa na siku nzuri, siku ya ufunguzi wa mkutano wa dunia wa vijana ambao wanakutanisha vijana kutoka takriban nchi 24 ambao wanakutana 200 wakiwa moja kwa moja, lakini 300 kati yao wakiwa wanakutana katika mkutano huu kwa njia ya kimtandao. Na lengo la mkutano huu ni kujenga uwezo wa vijana na kuandaa vijana kuwa viongozi katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi duniani. Tumechukua jukumu la kuwekeza kwenye vijana kwa sababu vijana wa sasa wanarithi matokeo ya matendo ambayo yalifanywa na watangulizi wetu. Lakini tusipowaandaa vijana sasa hivi kufanya matendo mazuri katika utendaji wao na kuharibu mazingira, basi wanapelekea dunia kuwa sehemu isiyokuwa stahimilivu tena miaka mingine na kuathiri zaidi vizazi vijavyo. Kwa hiyo tumechukua jukumu hili na ni kutekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na nguvu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameiwekeza katika kuhakikisha kwamba vijana wanajengewa uwezo kwanza wa kiuchumi na uzalishaji mali, lakini kuwa vijana wenye kuwajibika kwenye mazingira. Na hivyo umeona vijana wengi sasa hivi wanakuwa na mwitikio Chanya katika kuhifadhi mazingira, kuhifadhi rasilimali za misitu na wanyamapori, lakini kuhakikisha kwamba mazingira yanayozunguka vijana yanakuwa salama. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa ni fursa nzuri sana kwa vijana wa Tanzania, na nitoe wito kwa wote ambao wamepata fursa ya kufuatilia mkutano huu kwa njia ya kufika katika ukumbi huu au kwa njia ya mtandao, basi kuyazingatia na kuzingatia uzoefu wote ambao watashirikishana vijana kutoka mataifa mengine. Lakini wale ambao pia hawakuweza kushiriki, tutoe wito wa kufuatilia katika tovuti zetu ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na tovuti ya kituo hiki cha uongozi wa vijana duniani Global Leadership Center, ili kupata uzoefu wa nini ambacho kimejadiliwa katika mkutano huu, na wenyewe pia waweze kuchukua uzoefu huo na kuutekeleza. Mkutano huu umekuwa pia ni sehemu ya maandalizi ya Tanzania kushiriki katika mkutano wa 28 wa dunia wa mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika katika Umoja wa Falme za Kiarabu katika jiji la Dubai.
Vijana ambao hawajabahatika kujirejista na kuhudhuria hapa hivi leo katika siku hizi ambazo tunaendelea mkutano huu.
Asante sana. Wito wangu ni kwamba ni mkutano muhimu sana, kwa sababu katika mkutano kuna wataalamu mbalimbali, wanasayansi wale tunaita maguru duniani ambao wanahusika na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Watakuwa wanatoa mada mbalimbali, na pia tuna vijana mbalimbali ambao wako hapa. Kwa hiyo kama vijana wataweka pia commitment yao. Wafanye nini, kila mtu katika level yake, katika nchi yake aweze kufanya nini kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana vijana kupata nini kinaendelea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, sayansi yenyewe, na baada ya hapo jinsi gani wanaweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba waweze kuhudhuria, waweze kupata kitu kutoka kwenye huu mkutano.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naitwa Lucky Michael, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. Niko hapa kwenye hii event ya Global Youth Climate Summit kama mmoja ya wageni waalikwa, ikiwa ninaungana na vijana kutoka mataifa mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu kwa pamoja ili kuendelea kuieleza dunia changamoto zinazopatikana katika mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania ikiwa ni sehemu ya host katika hii event, nina furaha kubwa kuona vijana wamejitokeza kutoka mataifa mbalimbali kuwa sehemu ya kuweza kupaza sauti katika kuyatunza mazingira yetu. Wito wangu ni kuona vijana wengi zaidi wakijitokeza katika kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinakuwepo katika jamii yetu kwenye mambo ya mazingira tunayazungumza kwa pamoja, kwa sauti moja, kwa nguvu moja, ili hata tunapoendelea huko duniani kupeleka changamoto zetu, kupeleka ajenda zetu, tunakuwa na sauti moja. Kwa hivyo nitoe wito kwa vijana, kwa Watanzania wote na vijana wote kutoka mataifa mbalimbali waendelee kuwa sehemu ya kuyatunza mazingira yetu. Climate change ama tuseme mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo linatuhusu sisi sote, sio vijana tu, sio wakina mama, sio wazee. Hivyo tuendelee kuwa sehemu ya kuzipaza sauti zetu na sehemu ya suluhisho katika changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.